Naam, karibu tena mtazamaji. Anthony Ng'ang'a ndani ya studio, na hivi sasa tuna muda wa dakika kama 10 tukamilishe sehemu ya shajara ya kwanza siku hii ya leo. Anthony, ungependa kusema nini? Ni masaibu gani ambayo unapitia wewe na watoto wako kwa hivi sasa?
Kwa hivi sasa ni kwa hiyo nyumba nimekomboa kwa sai, nihame nitoke hapo, alafu 2500.
Umekomboa nyumba ya pesa ngapi kwa mwezi?
Nihame hapo, naweza enda na huku Santon Kasarani. Ya pili nipate tu pahali hata hiyo nyumba nitaweka kazi.
Kazi kama gani? Ni kitu gani ambayo taaluma gani ambayo umejifunza?
Haya, mimi naweza fanya kazi ya green grocery ama kupika chips. Nahitaji yako kama chini sana, ako ka chips, ako kajiko.
Ukiwa hivyo utakuwa sawa kabisa.
Niko sawa kabisa. Niko sawa.
Na sasa mna survive aje na watoto?
Hey, sahi kusurvive unakuta chakula hatuna, kitu kama hiyo. Ukienda kuuliza kibarua, sijui kila pahali kumefungwa. Ukiona lazima utembee na watoto. Unaona ukiwacha shuleni, saa hii waingie shule, nitaweza kushughulika juu hakuna kitu kimenifunga. Na nikae pahali karibu na watoto, ati nastaki sana sana kazi ya kuandikwa juu itanifunga. Unaona kutayarisha watoto kupeleka shule. Sasa nikiwa na kazi yangu nitawapeleka shule na watayarisha saa kama wanatoka saa 11 ama saa 10 na waendea. Yes.
Okay. Mbali na kwamba umesema yale mambo ambayo wewe unayotaka, kwa mtazamaji ya kufahamu zaidi, kwa hivi sasa siku yako inakuwaje Anthony? Ukiamka asubuhi, watoto ndo hao wanakuangalia, unafanya nini? Na ni watoto warembo sana, lakini sijakwambia.
Kabisa.
Ni watoto warembo nimewaona. Lakini unaamka asubuhi unafanya nini?
Naamka asubuhi kama leo, niseme ukweli, leo venye tulikuwa tunakuja huku niliamka asubuhi nikawaosha vizuri. Mimi siku hata na nini na chai ya kuwape asubuhi. Jana walikula sapa mwisho. Kuja ndio naona hata hapo tulikuwa tunanisumbua hapo wakati umenikuta pale nje.
Wanataka maji.
Nataka maji, sio maji.
Ni njaa.
Njaa. But mimi ni mtu wa bidii, mikono yangu ni ya bidii. Hata wenye wananijua wananiona hapo. Lakini nikiona tu mtu funguo tu hivi, nitakuja hapa siku ingine kusema mambo imekuwa mzuri. Nione tu funguo tu hivi tu, ni hivyo.
Na ishafika wakati ambapo unasema, as much as unasema ulikutana na mzee wiki kadhaa zilizopita, lakini je, unatamani wakati mmoja urudi nyumbani, muwe na ni familia yenye furaha na mzazi wako, aone wajukuu wake?
Juu aone wajukuu.
Je, ni kitu ambacho wewe mwenyewe ambacho unakitamani?
Na kitamani na hata siku moja tutaenda tu huko. Unajua huwezi kimbizana na mzazi. Mzazi wako ni mzazi. Hata wakati alinipiga ni sawa, nilipigwa na mzazi. Nilimsamehea juu huyo ni Mungu wangu wa pili.
Kabisa.
Nitakuja kuenda nyumbani na hata kama ni yeye alikosea, mimi ndio nitaenda nipiga magoti nimwambie anisamehe.
Anthony, unakaa ni kijana mkarimu sana. Maanake kila ukisimulia unasema kila mahali unapigwa na unaangalia tu hauna
Naangalia tu hata sisi huyo dada yangu juzi tena alitoka hapo nikifulia watoto nguo, akaambia mama mwingine, mama nani, sitaki kumtaja jina, naenda Pumwani kuzaa, lakini hujue hii yangu sio ukimwi, hii yangu ni mimba itakuja kutoka.
na.
Niliweka zile nguo hapo kwa karai, nikaenda kwa church kwa hapo neighbor, sio yangu, sio siendangi hiyo. Nikaona kumefunguliwa, nikaenda tu nikamulilia Mungu, nikamwambia Mungu msamehe ajui alisemalo, na nikamwambia Mungu ukumbuke sikuiendea kwa udhambi venye huwa inafanyiwa kwa usherati. Hapana, hii uliiweka hapo ndio jina lako lisifiwe. So ajui alifanya, sasa siwezi mrudishia mimi.
Na je, umeshairudi kanisani ukamwambia pastor kile ambacho ulinifukuzia nacho sicho ABC, alafu father alichukuliaje?
Je, ni walikukumbatia wakasema rudi kanisani?
Pasta mwenye huwa ninashiriki naye ana uwezo sana, lakini amejaribu, anang'ang'ananga. Unaona sometimes amekuja ameniletea unga, yani anang'ang'ana kabisa hata yeye. So
Na Anthony, unakaa kwamba unakaa na majirani vizuri, manake kuna jirani mmoja umekuja naye anasema pia ametusimulia jinsi ulivyokuwa unachapwa na mke wako, na wewe ulikuwa unamwangalia tu mke wako.
sana kabisa. Namwangalia juu mimi unaona, nilikuwa naona hapa kwa news venye watu wanauana, naona je, nikimslapu akufe, si nimeshikwa, hiyo kitu ndio ilikuwa ina uoga. Uoga tu, hata nikimkuta na mtu anakuja jioni namwambia he, anakuja kitu saa 9 na mimi nimeingia nyumba saa 4 akiwa mlevi. Sasa yeye ndiye mwanaume kwa nafungua. So nilikuwa naogopa vitu kama hizo.
Na je, watu walikuwa wanakukejeli, yule ni mwanamume anapigwa na bibi?
Sasa kuna siku nitapiga kelele nimwambie kwani unafanya hivyo? Nani unaambia hivyo? Anachukua kama thamos anagongesha, ananigonga nayo na inama. Si ati angenipiga. Ni ile tu drama, siku anataka drama.
Madrama tu.
Alafu nilikuwa naona na ukigonga mtu akuwe na mambo zake, aanguke hapo akufe. Unaona utasomwa hapa, ulipiga bibi yako ukampiga kichapo cha umbwa akaku. Si unaona kitu kama hiyo.
Naona hapa kuna jumbe Anthony anasema huyo kijana anakulanga shida sana, ni jirani yangu, mumsaidie haki. Relationship yako na majirani huko?
Kabisa mimi nawapenda. Alafu mimi sio mtu wa furugu na majirani. Hata nikose tuko hapo nikifua manguo na hata si ati najificha kwa nyumba. Mimi hufulia nguo hapo nje. Hufulia manguo hapo nje.
Unafulia pia majirani nguo ukipewa pesa ama ni za watoto tu?
Za watoto tu.
Kina mama wanakushangaa.
Wanashangaa kabisa. Juu mimi sio wale ati unajificha hata tu vyombo ati unajificha na hapo ndani. Hapana. Mimi naosha vyombo vizuri, watoto wangu saa 8 na waosha na walalisha masaa 2, wanaamka saa 10. Kama sina uji wanakaa wanaenda wanacheza cheza, na ninawaangalia wakicheza juu huko kuna sewage nini, wasikule vitu chafu. Si unaona ni turembo.
Sana
Ninatuangalia kila saa.
sana. Kuna mmoja hapa anasema hello Lulu, ni Tina kutoka Komarock. La kumsaidia ndugu yangu ni kumwambia ajipe nguvu kuwalea watoto wake juu iko siku watakuwa na amani na haya yote yamepita, yatakuja kupita. Ni Tina huyu kutoka Komarock hapa jijini Nairobi.
Asante.
Alafu kuna mmoja hapa anasema tafadhalini tupeni namba ya usaidizi na mwambie pole sana, hapo mbele ataishi kama mtoto wa tajiri na ataishi milele. Ni Betty. Je, unaamini maneno ya Betty kwamba kila kitu kitu gani kinakufanya kwamba mimi pia iko siku?
Asante. Kabisa 100%. Iko siku nimeona wengine wakiwa chini na saa hii wako juu, na si ati wameng'eng'ana ndio wakuwe hapo wamefika. Unakuta kitu pap. Yes, mimi ninaamini kuna Mungu. Yes.
Na kuna mmoja anasema ni Sharon kutoka Nairobi, aki bro, I feel your pain but usijali, Mungu ako na wewe. Je, tukitaka kusaidia tunakupata wapi? Labda useme nambari yako upate kusaidika, na imani kwamba utasaidika Anthony.
Namba ya simu. Asante.
Namba ya simu pia unaitafuta.
Acha nimpe mimi hata 0796
Anasema ni 07. Unataka kukua tu sure. Sijui kapeana namba ya wenyewe.
0796 216 127, 0796 216 127.
Unataka usaidizi wa aina gani Anthony?
Mimi ningependa tu nipate pahali kuna nyumba
Kwa watoto. Ndio hiyo. Zima.
nizime.
That was fast. Zima tu yeke silent.
Sasa nikafanya nini hata nasaizima ama nizime kwanza, acha nizime kwanza.
Izime tu kwa hivi sasa. Kwa wale wanaompigia tusubiri kidogo tumalize mahojiano hapa alafu wakuzungumzishe.
Sasa nikafanya nini? Unaona hata imekataa kuzimika, imezimika. Usaidizi yenye naweza pata taka ni nyumba pahali pako na watu. Hiyo nyumba tu iwe ndio business, nigawanyishe.
Yaani usiende mbali na watoto wako. Anthony, unawapenda watoto.
Nisiende mbali na mimi nikienda na watoto wangu hata nitagonjeka, sitaishi. Juu nitaanza kufikiria au ni family members wamewafanyia hivyo. Huyo ni mama yao, nilikuwa nimejifanya tu mjinga, warudi ndio tuone, au ndio naye amewageuka.
Hata aliniambia wabebe, hata sijui ulikuwa na mimi yao nilisahau na wao. So kwa hivyo mimi tu ndio ni mimi na Mungu, Mungu na mimi. Ni mimi nimebaki na watoto wangu. So hata ndio niliambia Mungu hata kama atakuja tu wakati wake, asikuje saa hii. Huwa ninaomba kila siku. Naongeleshea zile dawa na asikuje kunichukua kama watoto wako hivi.
Akija kufanya nini?
Awache nimewacha wamejishikilia pahali, alafu akuje sasa mimi niko ready.
Oh.
Kama wamejishikilia lakini saa hii naweza waacha mashakani.
Mm.
Unaona hata hiyo wakati walikuwa ushago, every Saturday nilikuwa naenda nyumbani na mama yangu, hata naweza tuma hapo aseme tunafua nguo na yeye hivi kila Saturday.
Mm. Mhm. Mhm.
Juu singekaa mbali na hao watoto, nilikuwa tu damu zimeshikana kabisa. Hata sasa nimewapatiana ushago hivyo, nilikuwa naenda every Saturday na kila siku napiga simu kila siku.
Mm. Mhm. We, ni mapenzi ya hali ya juu kati yako na watoto.
Kabisa. Na wanaume sio wote wabaya, ni watetee kidogo.
Mhm.
Sio wote wabaya.
Mhm.
Juu kuna mwingine tu akijaribu kufikia nini yake, ukweli yake haisikizwi.
Mhm.
Mimi nimeng'ang'ana na mtoto wa miezi 3 na ni wasichana. Si kuna mbiango mwanaume hazi wachie wasichana.
Mm.
Mimi hata wasahi wako na miaka 5 mimi huwa najioshea vizuri, tunaenda kanisa by 6 vizuri mapema na wa vizuri sana.
Mm. Mm.
Tunaweza kaa na watoto.
Mhm.
Bora nawe mwanaume usikunywe vitu mbaya ukiwa na watoto.
Mm. Mm. Manake kuna ule ushauri watu wanaambiwa kwamba usimwache mtoto wa kike na babake.
Kwa mwanaume. Mimi nimekaa na wao, tunalala kitanda moja. Hata saa hii wakati nilikuwa na kitanda nilikuwa na mbili, moja ya juu na chini.
Mm.
Hiyo wakati nikilala juu na dadia utalala huko, tunalala na watoto wa vizuri vizuri sana.
Oh. Mm. Naam, nadhani kwamba wakati umewadia kwa hivi sasa tukamilishe mjadala wetu siku ya leo. Tumezungumza mengi, lakini tukumbushe watazamaji nambari yako ya simu na neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho.
Ungependa kutoa ujumbe wa aina gani kwa yule mtu ametizama stori yako kuanzia mwanzo hadi mwisho? Kwanza tuanze, ungependa kutoa ujumbe gani ukiangalia kamera ile?
Haya, ningetoa ujumbe wa kusema mwenye ako hali kama hii yangu, usistuke ama usijidharau, ati uanze kusema ati niko hivi, sijui sasa maisha yangu imeharibika, uanze stress kuenda kukunywa pombe ati niko na kama hii HIV. HIV ni nini? Ni maongeo, si ati ni ugonjwa. Ukifuatilia daktari venye amekwambia vizuri, utaishi. Kama mimi hakuna kitu mzuri ninakula, si ndio? Hakuna kitu mzuri kama nyama. Mimi niko karibu na miezi 6 sijai kula, na niko
Ni kutopenda kwako ama ni kutokuwa na
hapana, ni kukosa kupata kitu mzuri ya kukula, but unakunywa hizo dawa na unaomba Mungu kwanza, unamwambia ukumbuke hii ni maongeo ya daktari, lakini uponyaji uko kwake.
kwake?
Na tena usiambukishe watoto wa wenyewe, uistopishe, unaweza istopisha na isimame. Watoto wa wenyewe wamegharamikiwa na ujui mzazi wa huyo anaombanga mgumu gani. Kwa hivyo hata hawa wangu nataka ikiwe ni kama mimi nimewatolea sacrifice, na hiyo niko nao, watoto wangu waishi vizuri na waendelee. Niko sawa kabisa.
Anthony, karibu sana. Tupeane namba yako mara ya mwisho, kwa mara ya mwisho 07
0796 216 127, 0796 216 127. Alafu kwa YouTube waende waangalie hiyo wimbo ya Uhuru wa Kenya. Alafu ningependa kwa lakini niko na nyimbo mingi, ni venye sijaona pesa ya kwenda studio.
Uliacha kuimba kabisa?
Alafu na niko na moja ya rais wetu Ruto. Asikize pahali aliko.
Okay, sawa.
Niko na wimbo yake.
Asante sana Anthony Ng'ang'a. Mtazamaji, amekuwa Anthony Ng'ang'a ndani ya studio, ameeleza mengi. Ameeleza mengi kuhusiana na maisha yake. Tumelia, tumecheka, tumefurahi, tumehuzunika. Na mwisho wa kwisha, mtazamaji, tunatumai kwamba Anthony kupitia wewe na kupitia mimi ataweza kusaidika siku hii ya leo, si ndio?
Asante.
Mungu akubariki na pole sana kwa masaibu.
Amen. Asante.
Tupe kibagizo cha nyimbo ya Ruto kidogo tu,
Ya Ruto. Ya Ruto.
ama tupatie hiyo uhuru wa Kenya.
Uhuru wa Kenya.
Tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 1963 tulipata huru. Rais wetu Kenyatta pamoja na mababu wetu waliteswa sana wakati ule. Mzungu mbeberu aliamua kuangamiza wananchi wa Kenya wakati ule.
Kabisa, asante sana.
Asante.